Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuendelea na kupeana nyasia, wasia wa leo, usiwe ni mwenye vitimbi. Kwanza ufahamu hakuna tabia chafu kama mtu kuwa ni mwenye kufanyia wenzake vitimbi. Ni sifa ya Iblisi, ni sifa ya mnafiki, na ni sifa ambayo kwamba Allah jalla jalaluhu haipendi. Mwenyewe katika Al-Qur'anul Karim asema, inna Allah la yuhibbul khainin, Mwenyezi Mungu hawapendi wale wenye kufanya vitimbi. Bali Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'anul Karim asema, inna Allaha la yahdi kaidal khainin, kwamba Mwenyezi Mungu vile vitimbi vya watu wenye kufanya vitimbi havipi uongofu vikawa ni venye kuwafikia katika uvitimbi wao. Kwa hivyo ni Muislamu unapoishi na mwendani wako, ikiwa ni kazini, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni popote, ni kwamba usijipe mamlaka ya kufanya vitimbi ukijua ya kwamba mwenye vitimbi haongoki mbele ya Allah jalla jalalu, mwenye vitimbi hapendwi na Allah jalla jalalu, bali mwenye vitimbi ni sifa ya Iblis. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu akimwambia, wastafziz man istata'at, fanya vitimbi vyako kwa yule ambaye kwamba kwa kiwango ambacho kwamba unachoweza. Sasa kwa aya hii unapata kwamba sifa ya vitimbi vya Iblisi, bali sifa ya vitimbi ni vya Firauni alipokuwa akimfanyia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam vitimbi, bali sifa ya vitimbi ya makafiri walivyokuwa wakimfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ambaye ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali utapata wengine ni nasla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na umefahamu ya kwamba vitimbi vya Iblisi, vitimbi vya Firauni, vitimbi vya makafiri, kwa nini ukawa ni mwenye kujiingiza katika kundi la watu ambao kwamba wasiopendwa na Allah? Ukawa unamfanyia mwendani wako kazini vitimbi, ukawa unamfanyia mwendani wako nyumbani vitimbi, ukawa unamfanyia mwendani wako barabarani vitimbi. Kama Muislamu tunapenda kuhusiana, moja katika akbarul kabair ni kufanya vitimbi. Moja katika sifa ya unafiki, wa idha tu'mina khana, ni kufanya nini? Wa idha wa'ada akhlafa wa idha tu'mina khana, ni kufanya vitimbi. Ni nasaha kwa kila Muislamu, usijibebeshe sifa ya vitimbi ukaingia katika kundi la Iblisi na kundi la Firauni na kundi la makafiri, kwa sababu ni watu ambao kwamba watakwenda kuingia motoni, na waridhia uende ukaingia motoni. Kama huridhii, achana na vitimbi. Usiangalie rangi yako ni nani, cheo chako ni nani, mali yako ni vipi. La, almuhimu kinachotakaniwa, zoeana na wendani wako, uache kuwafanyia vitimbi ili uwe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. As'adallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.